Karibu sana sana tukiwa tunaendelea na sehemu ya 46 ya simulizi Mapungufu ya Maisha Yangu, mtunzi akiwa ni Bwana Hans Maslin na msimuliaji wako nikiwa ni mimi Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuipata simulizi hii na nyingine zote zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment ndani ya application ya Simulizi Mix inayopatikana Play Store. Download sasa, jisajili uweze kuburudika kwa simulizi hii na nyingine nyingi sana sana kutoka Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 45 tulishia pale ambapo mwanadada Vicky ambaye anaonekana ni mchunguzi katika maabara katika hospitali ya Muhimbili akiwa anaripoti kwa mkemia mkuu juu ya dawa ambayo inaonekana matatizo, na hata baada ya kufuatilia ni kampuni ya nani anayemiliki aligundua kwamba ni kampuni ya baba yake ambaye ni waziri pia. Je, ilikuwaje? Ni hapa tunapoendelea. Sasa tunafanyaje hapa? Na wewe ndio binti yake? Mkemia mkuu akauliza swali hilo huku akimwangalia Vicky usoni. Vicky akatoa macho akimwangalia mkemia mkuu baada ya swali lile. Swali gani ambalo unaniuliza dokta? Ina maana hujui la kufanya? Mimi nitakufundisha la kufanya. Haiwezekani tu kwa sababu kitu fulani kimefanywa na kiongozi fulani katika hii nchi ndio tumwachie kwa ajili ya manufaa ya wachache, wakati umati mzima wa Tanzania unaangamia. Ah, dokta, hilo haliwezekani. Lazima dawa hizo iliwe. Mkemia alibaki akiwa ameshangaa maneno hayo ya binti yule. Hakuamini binti mdogo kama yule akasimamia kwenye haki. Tena si udogo tu, bali yule aliyetaka mkandamize ndiye aliyemweka kwenye nafasi hiyo. Alishangazwa sana na ujasiri wa binti yule, akamsogelea. Akamshika mabegani huku akimtazama usoni. Binti yangu, najua sio lazima sana yule anayejua maana akawa asiambiwe maana, la hasha. Ni muhimu pia hata huyu anayejua maana kuendelea kuambiwa maana, kwa kuwa kuna maana zina zaidi ya maana. Mkemia mkuu akatulia kidogo akimtazama Vicky baada ya kuongea maneno hayo. Vicky akaendelea kumtazama mkemia asijue anamaanisha nini. Umemaanisha nini dokta? Akamtupia swali. Mkemia akaziachia pumzi kwa nguvu. Akaitoa mikono yake katika mabega ya Vicky na kuanza kutembea tembea ndani ya kile chumba huku akizungumza kihekima. Zamani baba yangu alikuwa akipenda sana kutumia msemo mmoja wa Kiswahili ambao sikuwahi kuijua maana yake kwa kipindi hicho, lakini kadri nilivyokuwa nikizidi kukua ndivyo nilivyokuwa nikielewa. Kimfaacho mtu chake. Baba alikuwa akipenda sana kutumia msemo huu. Alizungumza mkemia huku akiwa ameshikilia mikono yake kwenye dirisha akitazama macho yake nje ambako kulikuwa na gari zikipita pamoja na watu mbalimbali waliokuwa wakielekea kwenye shughuli zao. Vicky akaanza kuzipigia hatua kumfuata mkemia huyo ambaye alikuwa sawa na umri wa baba yake. Akamfikia na kumshika begani. Sijaelewa dokta, unamaanisha nini kuniambia hivyo? Akamtupia tena swali kuweza kupewa maana ya maneno yale aliyoelezwa na mkemia huyo. Mkemia akageuka na kufanya watazamane na Vicky. Vicky, wewe ni binti mwelevu sana, naamini pia hata hili nitakalokueleza utanielewa. Alizungumza mkemia huku akishikisha viganja vya mikono yake katika mashavu ya Vicky. Vicky akatulia kumsikiliza mkemia. Baba yako alikuja miaka miwili nyuma kabla hujamaliza chuo na kunieleza kuhusu utaratibu wa kuingiza hapa ili uwe msaidizi wangu. Hapo ndipo tulianza mchakato wa kupenyeza jina lako kwa rais hadi ukateuliwa rasmi kuwa msimamizi mkuu wa mkemia mkuu baada ya kuhitimu masomo yako na kuchukua shahada yako ya medicine. Hii ina maana baada ya mimi basi unafuata wewe, na chochote hakiwezi kuidhinishwa ila tu kwa saini zetu. Unajua baba yako alikuwa na maana gani? Alizungumza mkemia mkuu huku akimuuliza kwa utulivu Vicky. Vicky akatingisha kichwa kukataa, akiwa na maana hakujua maana halisi ya baba yake. Alifanya hivyo makusudi ili umlinde kwenye ishu zake kama hivi. Alizungumza mkemia mkuu kwa sauti ya chini. Alifanya hivyo makusudi ili uweze kumlinda kwenye ishu zake kama hivi. Alizungumza mkemia mkuu kwa sauti ya chini. Vicky akashangaa. Unamaanisha unataka tuizinishe dawa zilizotengenezwa na kampuni ya baba iweze kuingia mtaani? Akauliza kwa mshangao mkubwa. Haswa ndio maana ya baba yako? Hapana, hilo haliwezekani dokta. Ushafikiria kuhusu maisha ya wengine huko mtaani ambako wanatumia hii dawa? Ushafikiria utafanyaje endapo dawa hii itaingia katika familia yako? Na nini hasa lengo la baba kuweza kutengeneza dawa yenye madhara kwa binadamu? Vicky alizungumza akionyesha kuchukizwa na jambo lile. Marhaba, hapo ndipo nilipopataka. Hapo kwenye kuuliza lengo ndio penyewe kabisa.
Watu wenye hekima tena wasomi hupenda kuuliza sababu ya kufanyika kwa jambo fulani kabla ya kujaji. Umeiva kwa kweli. Mkemia alizungumza huku akishika mkono wa Viki na kutoka naye kwenye chumba hicho cha maabara. Wakazianza hatua kuelekea kwenye chumba kile maalum cha mkemia mkuu. Wakaingia ndani. Kaa hapo chini, Mkemia akazungumza huku akimuonyesha Viki mahali pa kukaa. Viki akakaa. Mkemia akavuta kiti kingine na kukaa eneo hilo karibu na kompyuta yake. Akaanza kuchezea kompyuta yake, akaingia kwenye website ya siri. Umeona hapa? Akazungumza akimwangalia Viki. Viki akayatumbua macho yake kuangalia kile alichoonyeshwa ndani ya kompyuta. Hii ndio dawa iliyotengenezwa ambayo inaathiri upumuaji wa binadamu na kusababisha madhara katika mapafu. Wengi watafariki awali mara baada tu ya dawa hii itakaposambazwa. Lakini serikali italiangalia swala hili kwa umakini, na ndipo kampuni ya kutengeneza dawa ya baba yako itachukua tenda ya kutengeneza dawa ya kuzuia ugonjwa huo. Ufikiri ni utajiri gani baba yako atakaopata? Ni vile akili yake inaweza kufanya kazi kwa haraka. Viki akabaki ameduaa baada ya taarifa zile. Ina maana kila kitu ulikuwa unakifahamu? Viki akamtupia swali hilo Mkemia. Mkemia akacheka kabla ya kujibu swali hilo. Nitakosaje kujua wakati mimi ndo mkaguzi wa dawa zote nchini? Alinieleza baba yako kabla hajaanza mipango ya kupeleka wewe kusomea medicine. Kwa taarifa tu, mimi ndiye niliyempa ushauri wa wewe kusomea hiki ulichokisomea ili iwe rahisi kwake kuweza kufanya mambo yake mtikimteremko. Ushafikiria ingekuwaje angeshika nafasi hiyo mtu mwingine ambaye si mwanae? Hata kama angekubali, lazima siri zingetoka baadhi. Kwa hiyo kwa binti yake tunaamini mambo yatakuwa sawa, alizungumza Mkemia huku akimpigapiga Viki begani. Viki alibaki akiwa ameduaa asielewe kwa baba yake alikuwa mbinafsi vile. Alibaki akimwangalia mkemia mkuu ambaye siku zote alimheshimu na kumwona mtu mwenye huruma. Iweje leo hii akubali mambo yale kirahisi hivyo? Kuna jambo aliona halipo sawa. Unajua kuwa wazo hili la baba yako alipewa na mama yako Bi Jovita? Na alipoleta kwangu kwa mara ya kwanza niligoma, lakini mama yako mwenyewe akanifuata nyumbani kwangu na kunihakikishia usalama wangu na maisha yangu kuwa mazuri nikikubali mchongo huu. Kwa hiyo ni mpango wa muda mrefu. Vicky alishtuka baada ya kusikia mama yake akiwa amehusishwa katika mpango ule, tena akiwa ndiye mtoa wazo. Alijisikia vibaya mno. Bado akili yake aliwaza kuhusu hao watumiaji wa awali ambao watapoteza uhai wao ili tu serikali itilie umakini swala lile. Roho yake ilimuuma mno. Ilimuuma sana Vicky. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 46. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 47 kuweza kujua je, Vicky alichukua uamuzi gani baada ya kusikia taarifa zile kwa mama yake Bi Jovita ndo aliyesuka mpango mzima wa kuweza kutengeneza dawa hizo ambazo zitaweza kuwaua watu wengi sana, na hapo serikali ilitaka kujua nini suluhisho la tatizo hilo, ndipo kampuni ambayo ni ya Joda, yani ikiwa imemaanisha Jovita David, kwa kifupi wanaita kampuni ya Joda Pharmaceutical, itaweza kuchukua tenda ya kuweza kutengeneza dawa za kuweza kuponya tatizo hilo. Je, nini kitakachotokea? Vicky atakubaliana na mpango huo? Mimi na wewe katika sehemu 47 kuweza kujua nini kiliendelea. Mimi ni Director Owen kutoka Simulizi Mix Entertainment, ukiwa ni utunzi mzuri Bwana Hansi Masmil. Usikose sehemu ya 47.